Bana, ishu ya majini kama ina trend sana sasa hivi.
Eti Mina, tunaanzia kwenye majini hapa, tumlete kiti.
Eh? Unajua majina makubwa ambayo wenyewe huwa wanawapa ndio ambayo yanaenda kuwasumbua. Unajua mchezaji anaweza akafika Tanzania ni mchezaji tu wa kawaida, lakini namna ambavyo anapewa ukubwa na wao wenyewe kuanzia mashabiki, viongozi,
Yes. Yeah. Wasemaji.
yanaenda kuwavimbisha kichwa. Sijui naelewa vizuri.
Na kabisa.
Kwa hiyo wanasema siku zote kitu ambacho kinaenda kukutafuna au kinaenda kukuletea madhara ni wewe mwenyewe ndio ambao umekitengeneza tangu mara ya kwanza.
Okay.
Mayele wakati anaenda Yanga hakuwa mchezaji mkubwa hivyo alikotoka, kwa sababu
Yeah. Hata performance wise pia huko alikotoka hakuwa na performance hii.
unajua hata Yanga waliogopa kwa sababu nyuma walitoka kuwapokea kina Sapong, walitoka kuwapokea wachezaji wengi akina Razak wale
Yeah.
Tuisila Kisinda.
ambao walienda wakafeli. Tunarudi kwenye swala la striker pale mbele, ambao
Okay.
Ah, okay.
wengi waliaminishwa kwamba akina Molinga ndio yani kipindi ambacho wametoka kujitafuta.
Oh.
Msimu wa kwanza wa Mayele Yanga ndo wanachukua ubingwa, yani baada ya zile Simba kuchukua back to back, si unaelewa vizuri.
Yeah. Baada ile break ndefu ile.
Alianza kuwapa ngao ya jamii bao pekee ambayo lilifunga nje ya 18 kama unakumbuka vizuri.
Yes. Nakumbuka vizuri.
Kutoka hapo akaanza kuimbwa sasa, kwa sababu alikuwa na ukame kwa misimu kama mitatu hivi nyuma ambayo Simba alichukua back to back.
Yeah. Yes.
Nini ambacho wanaenda kukifanya? Wakaona yes, wameanza kupata kitu. Wanaenda msimu huu anamaliza top scorer namba 2.
Yeah.
Alichukua ule msimu top scorer Mpole ndo alichukua.
George Mpole. Yeah.
Alifunga bao la mwisho akiwa Mkwakwani kule Tanga.
Yes.
Likaamua hatima nani aende kuchukua kiatu cha top scorer, lakini walichukua ubingwa.
Yeah.
Msimu uliofuata vivyo hivyo, ameanza kuwapa ngao ya jamii.
Kabisa.
Then ukaenda ligi kuu, wamefika fainali. Unaona mchezaji si ndo huyo. Kwa hiyo jina likawa kubwa na kile ambacho anakionyesha uwanjani.
Yes.
Lakini alivyofika wananchi hao walianza kwanza kuhofia kwa sababu wameshawapokea watu wenye majina na walienda kuwapo.
Kabisa.
Unakumbuka engineer alipokelewa na Kite Airport wakati anawasajili baadhi ya wachezaji, wakaamini kwamba ndo Yanga inaenda kuwa kwenye Yanga mafanikio before Mayele, na huo msimu wakaangukia pua, hawakuchukua kombe chochote.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kwa unarudi unakuwa una hasira. Msimu unaofuata kaona bana, sasa hivi hawataenda kumpokea mtu yoyote. Wachezaji wakasajiliwa tu, wakapokelewa tu hivyo hivyo, lakini ndio kawa msimu ambao wamekuwa na mabadiliko makubwa, wakachukua vikombe vyote vile back to back.
Treble.
Wakachukua na msimu uliofuata wachezaji si ndio wao.
Yeah.
Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanawapa huo ukubwa, wakionekana wakienda nje means kwamba sasa hivi ndio inaenda sasa inawatafuna.
Yeah.
Hii ambayo inaendelea kuzungumzwa sasa hivi kama kweli kuna viongozi wanahusika kufanya hivyo, sidhani kama inaweza ikawa ni kitu kizuri kwenye mpira, kwa sababu sidhani kama kuna mchezaji mwingine atatamani kwenda sehemu ambayo ukitaka kuondoka, yani umepata dili lingine alafu unazuiliwa, kwa sababu mpira ni biashara.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yani huyo mchezaji ambaye anacheza hapo, yani yeye anachoangalia ukiachana na maslahi tu ambayo yeye yani hakuna mchezaji ambaye anaipenda hiyo timu.
Ndio. Yeah.
Yeye anachotazama pale ni maslahi.
Mchezaji ni mfanyakazi kama tu mfanyakazi mwingine yeyote.
Ikitokea klabu nyingine imeweka pesa nzuri kuliko ambayo mnamlipa nyinyi, atarudi mezani, mnaweza mkapanda kutoka hii ambayo wanaenda kunipa hawa na nyinyi mkaongeza.
Yeah.
Mkishindwa, yeye anaenda kule kwenye maslahi mengine, kwa sababu yeye ana familia ambayo inamtegemea.
Kabisa.
Kwa hiyo hao wenyewe ambao wanawakuza, mwisho wa siku ndio inaenda inawaletea hizo shida.
Kwani ni dhambi mtu kumpa compliments zake? Especially kwa wasemaji. Wasemaji unajua wapo kimaslahi zaidi. Kwa hiyo yeye lazima tu aisemee timu yake kwa vyovyote vile.
Mtu pekee mwenye mapenzi ya kweli na timu ni shabiki.